Wako. Bwana anageuza moyo wako. Ribo sheke raba, achia mashetani, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake. Amechagua, jiwe ondoka, jiwe ondoka, jiwe ondoka, jiwe ondoka, jiwe ondoka kwa jina la Yesu. Kea ule uchungu uliokuwa umejaa moyoni mwako unaondoka. Uchungu achia, uchungu achia, huzuni achia, huzuni achia, hofu ondoka kwa jina la Yesu. Ndio yatakuwa sehemu ya maisha yako. Ulichoamua mchana wa leo takuwa ndio sehemu ya maisha yako, na ndicho kitakachoshika moyo wako. Uko upande gani? Uko upande gani? Unaweza kubadilisha toka kwenye upande uliopo ukachagua upande mwingine kuwa wa Yesu. Nyosha mikono yako. Mauti uliokuwa umeshikilia moyo wake, sikia, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu.
Hii ni haja ya moyo wangu Bwana. Oh, hii ni haja ya moyo wangu Mfalme. Wewe. Oh, kukaa nawe, kukaa nawe, we Mfalme, kukaa na wewe, wewe Bwana, Bwana, wewe, kukaa nawe Bwana, weke saka, kukaa nawe Mfalme, kukaa nawe Bwana, wewe, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa na wewe Mfalme Yesu, kukaa na wewe Bwana.
Sante Roho Mtakatifu. Sante kwa utukufu wako na wingu lako lililotufunika. Mioyo yetu ina kiu na wewe asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu ujifunuae. Jifunue kwa kila nafsi yenye kiu. Jifunue kwa kila aliyekuja na mzigo ukamtue. Jifunue kwa kila aliyekuja amechoka ukampe nguvu zako. Ukafanyike majawabu kwa moyo wenye maswali mengi. Ukashibishe nafsi yenye kiu. Ukampe hatua mwenye njaa ya haki ya kutembea na wewe. Sante kwa neema yako kuu. Sante kwa wingu lako lililotufunika. Na uacha mkutano huu wote patakatifu pako kwenye mlima wako wa enzi, katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki waimbaji. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kama una amani. Piga kelele za shangwe. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana muumba wako, nguvu zako, afya ya uso wako, utukufu wako, enzi yako, ustawi wako, sifa yako. Piga kelele za shangwe. Daudi alisema kuzimu hakutakusifu, lakini mimi ukinipa uhai nitakusifu. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Hakuna anachokihitaji kwetu zaidi ya sifa. Na si sifa zilizoandikwa hapa, anataka sifa ambazo wewe utamtamkia. Ukipata neema ya kumsifu Mungu, msifu Mungu. Sema leo ni zamu ya mama. Naomba katibu, kwa ridhaa yako niinue wazee wa kanisa wa mama watatu. Ila uwe na msuli wa kusimama, nataka kuhubiri na nyinyi pamoja. Mwalimu, nyanyua kabisa vizuri. Tunaona wote. Tunaona wote. Pameandikwaje hapa? Soma tena. Soma tena. Hapa napo. Soma tena. Asante. Pale kwa mama yetu.
Soma tena. Gombo, naomba nifungulie Injili ya Yohana mlango wa 6. Nikikunyanyua leo unihadithie hadithi ambayo bibi alikuhadithia ukiwa kindagate, unakumbuka. Uongo kweli? Ujue kwa nini ilikaa na ukaisevu kwenye memory, hata virus zote za msongo wa mawazo hazijaifuta. Ulisikiliza kwa utulivu. Sasa huo muktadha ndo nataka tuutumie leo, na hapa ya Yesu Kristo, wa Yesu Kristo, Uyesu Kristo ndiyo ujumbe wetu wa leo. Amen. Ndiyo ujumbe wetu wa leo. Hapa tunaposema ya Yesu Kristo pana maana, tunaposema wa Yesu Kristo pana maana, na uYesu Kristo pana maana, na maana zake zinatofautiana, hazifanani hata kidogo. Nimekuomba Gombo unisomee kwenye Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 6. Kwa utangulizi, kuna hadithi nzuri sana inayowahusu wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi hawa walikuwa wameshasikia maneno ya Yesu Kristo kama mimi na wewe. Wanafunzi hawa walikuwa wanamtafuta Yesu kwa bidii na alikuwa anazungumza nao, na walikuwa wameanza hatua ya kumfuata kidogo kidogo. Siku moja Yesu akiwa ameketi mahali, aliwaona wanamjia nyikani na aliwahurumia kwa sababu aliwaona wana njaa. Na kipindi kile cha utawala wa Yesu Kristo akiwa duniani, waliokuwa wanatawala ilikuwa ni dola ya Kirumi. Uchumi ulikuwa umeshikwa na watu wachache. Mazingira ya kiuchumi, ya kisiasa hayakuwa rafiki. Kulikuwa na dhiki mbalimbali. Hili kundi la wanafunzi, Yesu aliwalisha mikate mitano ya shairi na samaki wawili, wakala wakashiba, halafu vikasazika vikapu 12. Walishuhudia chakula cha muujiza, lakini walikuwa wameishika vizuri dini ya Torati ya Kiyahudi, ikiwa wameisevu vema kabisa. Sasa ilifika siku moja tena, baada ya ule muujiza wa mikate, walitoka Betsaida wakaenda Tiberia, wanamtafuta Yesu wakamkosa. Wakapata habari kwamba amepanda mashua yuko Kapernaumu, wakasema hatubaki nyuma, tunakwenda. Walifunga safari ya kumtafuta Bwana Yesu.
Yohana sura ya 6 mstari wa
Wa 25 hadi 35, alafu utaruka 41 na 42.
anasema, hata walipomwona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitende kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Mstari wa 41. Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, Nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Habari hii ambayo wametusomea mtumishi wa Mungu, kundi la kwanza la wafuasi au wanafunzi wa Yesu walikuwa hapa kwenye ya Yesu Kristo. Walikuwa na kiu ya kumtafuta Yesu Kristo. Walikuwa wameona kwamba ni watofauti, anaweza kuwa msaada kwenye maisha yao. Ndio maana unaona walipomuona wanamwambia, kumbe uko hapa toka lini? Akawaambia, nyinyi ninajua mnachonitafutia ni riziki ya mwili, lakini mimi nataka kuwapa kilicho bora zaidi, na hicho kilicho bora ni bora kuliko hata ile mana waliokula baba zenu. Wakasema, tudhibitishie basi. Akajitambulisha vizuri kwamba mimi nimetoka kwa Baba na kumiliki hivi vyote wajibu ni kwenu, mniamini. Wakasema kama ndo hivyo basi tupe hicho chakula, siku zote tuko tayari. Yesu anaongeza hatua nyingine, anawaambia mimi ndimi chakula. Pale ndo walipokuja kukataana. Akasema sisi torati yetu imetuagiza kwamba tusile damu, ni uhai, ni vibaya. Iweje huyu atuambie habari za kula damu na nyama kama mwili wake? Lakini si hivyo tu, mapokeo ya dini yetu pamoja na kutuzuia hivyo, huyu Yesu ambaye sisi tumeona ana mambo ya tofauti tofauti, anafanya maajabu, tumechagua kumfuata. Baba yake tunamfahamu, kazi yake ni fundi seremala, nyumbani kwao tunapajua. Kwa kweli tunatamani alionayo, lakini kuwa pamoja naye hatuko radhi. Wakang'atuka, wakamwacha Yesu. Kwenye safari ya maisha ya leo, kundi hili tumo wengi sana. Tunataka yaliyomo ndani ya Yesu Kristo, lakini hatutaki ile uasili wa yale yaliyomo ndani ya Yesu Kristo. Maana yake unaweza ukawa kwenye ufalme wa Mungu, unatoa matoleo kweli, unamtafuta Mungu kweli, lakini hujataka kuwa na uhusiano wa ndani na yule Yesu Kristo, ila unavitaka vya Bwana Yesu. Mwalimu, naomba urudi ukakae, tunza, baadaye nitakuita. Gombo, naomba nisomee 6:60 hadi 61, halafu na wa 66.
Anasema kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kundi la pili ambalo mimi na wewe lazima tujitathmini. Ulizaliwa mara ya pili miaka kadhaa iliyopita au mwezi uliopita, lakini inawezekana bado uko pale kwenye ya Yesu Kristo au uko hapa kwenye wa Yesu Kristo, lakini ndani yako haujaruhusu wewe na Yesu Kristo muwe pamoja. Kundi la kwanza walizungumza wazi, wakasema huyu mwana wa seremala kabisa Yusufu, sisi hapana. Halafu wanakinzana na mapokeo ya dini zetu za mababu zetu, tutakulaje damu na mwili? Hapana. Lakini hili kundi la pili, kama umemfuatilia vizuri msomaji, hawa hawakutoa sauti, walizungumza ndani kwa ndani. Yesu akagundua wamekwazika. Yesu akagundua habari ya fundisho lake juu ya chakula cha uzima hawajafurahishwa, wakiwa kwenye manunguniko, kwa sababu yeye anajua mambo yote, hakuna kinachoepukika kwake. Akawaambia, sasa mmekwazika, mbona hili tamko ni moja tu kuniamini kama chakula cha uzima? Je, baada ya hapa nitakapokufa nikafufuka, nikiketi enzini nikatamka matamko makuu yasiyotanguka, majira ambayo hakutakuwa na rehema tena, itakuwaje? Baada ya mashauriano yao ndani, hawa wanafunzi kundi la pili wakasema jambo hili ni gumu, nani awezaye kulisikiliza? Maana yake hili jambo kwetu sisi hatuoni umuhimu. Nani awezaye kulisikiliza? Maana yake ni nani anayeweza kulielewa?
Sisi pamoja na mazingira yetu tulionayo, pamoja na hali ya utawala wa kisiasa tulionayo, kwa kweli tulishachagua kumfuata huyu Bwana Yesu, hatuwezi tena. Anasema hawa nao wakajitenga, walikataa kweli, wakabaki salia kwenye kukwazika, wakaamua kuachana na Bwana Yesu, wakakataa chakula cha uzima, wakarudi kwenye maisha yao yenye mema ya ulimwengu yanayoshibisha tumbo, hayana uhai wa kiungu. Hawa ni wale ambao wanakuwa watu wa Yesu Kristo, lakini hawataki kumilikiwa na huyu Yesu. Ndani yao kunakuwa na yaliyomo ndani ya Yesu wanayataka. Wanajua kabisa kuwa wa Kristo Yesu sisi si wajibu wetu, ni wajibu wa watu fulani. Manake walikataa zile gharama za wanafunzi. Yesu anapojaribu kuwazoeza wafanane naye ili rohoni wawe pamoja, wakasema sisi hapana. Maandiko yanasema ule mstari wa 36, wakajitenga wakaondoka. Mtumishi wa Bwana, naomba ukaketi. Twende hapa. Gombo, naomba nisomee 6 hapo hapo 67 na hadi 69 chapu.
Anasema basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hili nalo ni kundi la tatu, wale thenashara. Hoja ya kwanza, Yesu anaanza na wale wa ya Yesu wanasikia. Wenzao walipoona ugumu, wenzao walipong'ang'ana na mapokeo ya dini, wenzao walipokataa kuzoezwa na kwenye gharama za wanafunzi wao, Petro msemaji wao anasema twende kwa nani? Na Yesu hapa alishasema hakutaka maneno mengi, anauliza na nyinyi nanyi mnataka kuambatana na hawa mniache? Petro akasema tunasadiki, maana yake tumekuelewa na tumekukiri, ulipo tupo na tuna hakika ulipo na wewe tupo. Lakini tusi hivyo, akasema tunakujua. Anaanza kusema hivi, wewe ni mtakatifu, maana yake umetengwa, maneno yako ni ya pekee, hayafanani hata na yale ya mababa zetu. Hawa hawakutaka yaliyomo ndani ya Kristo. Hawa hawakukwepa gharama zilizo ndani ya Yesu. Walichagua uungu wa Yesu Kristo. Walichagua kula hicho chakula cha uzima. Hawa hawakujaji kwamba hili fumbo linakuwaje. Walisadiki wakajua. Naomba ukakae, mtumishi wa Mungu. Swali langu ambalo lilifanya moyo wangu ulie sana wakati Roho Mtakatifu ananisemesha, kwa nini Yesu aliruhusu watu hawa waondoke? Hana upendo? Hana huruma? Kwa nini wanapogeuka wanaiacha njia sahihi, anawaambia nendeni, anaita kundi la pili? Nao wanasema sisi hatuko tayari kufuata, tunageuza leo leo. Anasema nendeni, anageuka kwa ujasiri. Wale aliowazaa masaa 12 kwa maombi, anasema ninyi nanyi mko tayari kwenda? Maana yake ni nini? Usipotaka uungu wa Yesu Kristo, hakuna option, hakuna mkato, hakuna huruma za Mungu. Neno la Mungu ni msumeno, linabaki pale pale. Na labda kabla sijaenda kwa undani, nataka ujifikirishe mwenyewe, uko fungu gani kati ya haya matatu? Kuokoka na kuongoza sala ya toba ni kitu kingine, lakini kuwa mfuasi wa Yesu Kristo ni lula iliyonyooka inayodai matakwa ambayo lazima kutimizwa, hakuna chenga. Nataka uende kwenye vilindi vya moyo wako, jitafakari kabisa kwa kina, jitafakari kabisa kwa utulivu, kama hawa wenzetu walivyofanya mkutano wakafanya maamuzi.
Petro naye ananyanyuka anamjibu Yesu kwa ujasiri, maana yake alitafakari, alitathmini, akafanya uamuzi. Sasa naomba uandike kichwa hichi, unaishi upande upi? Nimekuonyesha pande tatu. Pande ya wale walio kwenye kundi la ya Yesu Kristo, la pili wale walio kwenye kundi wa Yesu Kristo, na lile kundi la tatu la Uyesu Kristo. Wewe unaishi upande upi? Labda nikutazamishe mwana wa Mungu. Kwenye haya makundi matatu ni mifano halisi wa maisha yetu ya leo. Wanafunzi hawa kulingana na majira yale ya mazingira ya kisiasa, mazingira ya kiuchumi, kulikuwa na hali ngumu kama ilivyo hali ngumu sasa. Na kilichokuwa kinawasumbua na kuwatesa sana ilikuwa ni njaa. Makundi haya na jamii yote, ukizingatia na mji waliotoka Galilaya, jimbo likiwa ni jimbo duni lisilo na sifa za ukuu wala kutoa watu wakuu, lakini Yesu akatokea huko. Walikuwa na njaa ya kwanza, njaa ya kimwili. Halafu njaa ya pili walikuwa na njaa ya kiakili. Halafu njaa ya tatu walikuwa na njaa ya kisaikolojia. Njaa ya nne walikuwa na njaa ya kiroho. Tunapopita mahali pagumu pa kiuchumi, mazingira kwenye ulimwengu ya kisiasa na kidini yanapobadilika, uchumi ukiyumba eneo lolote, ambacho huwa kinatokea ni upungufu wa hali ya maendeleo, lakini pia hata uchumi. Athari za uchumi, athari za ukame, pamoja na kwamba zinaleta njaa ya kimwili, lakini huwa zinakamata sana kwenye njaa ya akili na kisaikolojia. Ndio maana mtu ambaye ametikiswa kidogo kwenye uchumi, kuna mabadiliko amekutana nayo mageni, cha kwanza atakuwa na msongo wa mawazo. Sasa kwenye aina hizi za njaa zote hawa wanafunzi walikuwa nazo. Yesu ameona nia yao, Yesu amejua mazingira yao, na ulikuwa ndio wakati amekuja, anataka kuwatatulia tatizo lao katika kweli. Anawafunulia sura yake ya uungu, tamko lake la kwanza kwamba mimi ndimi chakula cha uzima, wakamkataa. Kundi la kwanza kongwa lao ni hawakuamini. Kilichowafanya washindwe kuamini ni mapokeo ya dini yao ya Kiyahudi. Walitafsiri kauli ya Yesu kusema mimi ni chakula cha uzima kwa namna ya mwilini. Hawakuitazama hii kauli kwa namna ya rohoni. Ndio maana wakasema hapana, sisi hatuwezi, ni laana, Torati imetukataza. Ndio maana walishindwa kumuona Yesu asili yake ya uungu, asili ya nguvu zake, mpaka anawalisha chakula kile na kinabaki. Wakasema huyu tunajua historia yake. Kwa hiyo kongwa la kundi la kwanza waliotaka ya Yesu Kristo walishindwa kuamini. Pasipo imani huwezi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Pasipo imani huwezi kupiga hatua za maisha kwenye huu ulimwengu wenye adha, wenye dhiki, wenye taabu. Na mfano mzuri wana wa Mungu niwaambie hapa ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli wali pamoja na kutolewa kwa matendo makuu ya Mungu, lakini fikira zao waliziacha kwenye utumwa, wakaendelea kushikilia hali yao ya jaani, Wakikumbuka yale ya Farao, wakataka ya Mungu, lakini wasimtake Mungu. Kwa hiyo unaposhindwa kuishi maisha ya imani, unaposhindwa kuliona neno la Mungu lenye ahadi kwa jicho la imani, nataka nikwambie hivi, unaendelea kushikilia hali zako za mateso. Unaendelea kushikilia hali yako ya njaa ya kiakili, njaa ya kimwili, njaa ya kisaikolojia. Unazoea ukuta wa njaa ya roho wa uzima ambaye akija huaga anatangua na kuponya hali zote za njaa. Kwa nini umeng'ang'ana? Fikra zako umezibakisha kwenye ile historia yako ya jana, kwenye mapokeo. Kuna watu tuko kwa Kristo Yesu, unakuja na ibadani kabisa kwenye makanisa ya kiroho, lakini ndani yako misingi yako ya utu inaongozwa na mapokeo ya dhehebu fulani. Unatoa na matoleo, unatafuta tu mafanikio, unatafuta tu kufanikiwa, lakini kuruhusu huyo mwenye mafanikio akurithishe vile ambavyo ndo chimbuko la mafanikio, kuruhusu huyo mwenye mafanikio afungue ufahamu wako uone kama yeye anavyonena, hapo umeweka ukuta. Hao waliong'ang'ana mapokeo, Yesu anawaambia ile mana ilikotoka ni kwa Baba na mimi ndo huko nilikotoka. Wanamwambia wewe Bwana ni mtoto wa Yusufu, usituambie hayo. Walifungwa na mapokeo. Israeli wako wametolewa kwa ushuhuda mkubwa, Misri yote wanakufa, kwao ni salama, wanavushwa bahari ya Shamu. Yesu anakuwa pamoja nao jangwani, anawatunza, anawahifadhi, lakini bado waling'ang'ania fikra zao kwenye yale ya Farao. Wakakamata hali zao zile za jaani. Musa anaambiwa aminini muone wokovu wa Mungu. Wanamwambia wewe ungeturudisha kule kwenye masufuria, ungetuacha tufie pale kwenye matikiti na vitunguu swaumu kuliko huku. Hawakuona utukufu wa Mungu kwenye yale majira ya kwamba nimewatoa, wakashindwa kuamini. Yamkini uko mahali unalia, yamkini uko mahali unajiona kama uko peke yako. Hakuna wa kukuvusha hapo, ni wewe kuliamini neno la Mungu. Zaburi 106 wa 13 nianzie mpaka 15, halafu nitasoma wa 19 na wa 20, halafu nitasoma wa 24. Neno la Mungu linasema, wakayasahau matendo yake kwa haraka, hawakulingoja shauri lake, bali walitamani sana jangwani, wakamjaribu Mungu nyikani, akawapa walichomtaka, akawakondesha roho zao. Kundi la kwanza, wale wenye kuyataka ya Yesu. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na mafanikio. Ni mapenzi ya Mungu kila anayemwamini Mungu amiliki mbaraka wa kiagano wa kuwa na utele na utoshelevu. Lakini si nje ya imani, si nje ya maisha ya fungamano na Yesu Kristo, si nje ya kujawa na uungu wa Yesu Kristo. Uking'ang'ana ukayataka yaliyo ya Yesu kwenye huu mfano wa kwanza, maandiko yanasema hao wa Misri wakatamani vya jangwani, wakarudi Misri, wakang'ang'ana na kumdharau Yesu Mungu mara kwa mara. Anasema akawapa walivyovitaka vya mwilini, lakini walivyovipokea viliua utukufu wake ndani. Ndio maana unaona unaweza ukang'ang'ana kumtafuta Mungu, nibariki, nibariki, maisha hayana badiliko, anakupa favor, anakusogeza hatua, lakini hivyo havina uzima wa kiungu. Baada ya miaka miwili mitatu unarudi jaani, unasema shida iko wapi? Mbona najitahidi naona upenyo lakini narudi. Jitathimini, wewe unatafuta ya Yesu, hautaki uungu wa Yesu Kristo. Maana yake unapokea mafanikio lakini hayana uhai. Unapopokea mafanikio amekupa kwa sababu ya tamaa yako, lakini ndani yake vinakuangamiza. Ukiona mtu amefanikiwa ameacha ibada, jua kwamba huyo anaseleleka.
kwenye uharibifu. Ukiona mtu anatafuta mafanikio na anang'ang'ana kwa Mungu, ni mnyenyekevu, huyo ametafuta uyesu. Anang'ang'ana kutunza maisha ya kumlingana Yesu, anang'ang'ana kulipa gharama za wanafunzi. Kwa hiyo nasemaga hivi, kujibiwa maombi sio kwamba una uhusiano mzuri na Mungu. Ni muhimu sana kujitathmini. Ni muhimu sana kujichunguza. Amani yako sio uwe na pesa, sio uwe na vitu, ingawa ni vya muhimu na ni ahadi yetu na ni lazima tuwe navyo. Amani yetu kwanza kumiliki uungu wa Yesu Kristo. Tukiwa na huyo, hata tukianzisha genge linakuwa, kwa sababu tukishakuwa naye anapanda mbegu ya ufalme na yeye anaiangalia, anasema mimi ni mzabibu, baba yangu ni mkulima. Maana yake ataweka mbolea, atamwagilia maji ili tawi listawi. Haleluya! Unaishi upande gani? Mstari wa 19 na 20 Zaburi hii hii anasema walifanya ndama huko Horebu, wakaisujudia sanamu ya kuyeyuka, wakaubadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla majani. Maana yake ni nini? Mtu yeyote anayeshindwa kuishi maisha ya imani, kutangatanga, kuasi ni sehemu ya maisha yake. Walidai nyama wakapewa, tuna kiu mwamba ukatoa maji. Usiku walikuwa hita, wingu la moto, baridi ya nyikani isiwatese. Mchana aliwapa kivuli kwa wingu, usiku nguzo. Akawa pamoja na wao hatua kwa hatua, lakini bado hawakujali, bado hawakutaka vya uungu wa Mungu ndani yao. Wakataka vitu, wakataka yaliyo ndani ya Mungu, akawapa wakakonda. Hatimaye wanamfananisha Mungu aliye hai na miungu ya Misri. Nataka niwaambie wana wa Mungu, imani sio tunzo wala kitu ambacho utasema kitapimwa kwenye maabara, la hasha. Imani ni kuamua kujidhabiti ndani ya Kristo mazima mazima, pasipokuwa na shaka, pasipo kumtilia mashaka. Hiyo ndiyo imani. Unajitoa kwake pasipo mashaka, unasema huyu ni mwaminifu, huyu ni wa upendo, nitazama hapo, nitadumu hapo. Hili kundi la pili la wa Yesu Kristo, wao walishindwa tu kugeuza vichwa vyao. Yesu anajaribu kuzungumza nao, anajaribu kushughulika na mambo wanayoyawaza sirini, anajaribu kuponya hali zao za makwazo. Kweli imekuwa chungu. Anawaambia ili mnifuate ni lazima tu mzame rohoni. Ili mnifuate ni lazima mbadili kufikiri kwenu. Neno langu chimbuko lake ni mbinguni, kulielewa na kulitafsiri unadai upeo wa rohoni. Wao wakasema sisi hatuwezi, hili jambo ni gumu. Ni hivyo hivyo hata kwenye maisha ya imani. Unaona kabisa Mungu anakusemesha jambo, unasikia kabisa neno linakusemesha kwamba ndugu yangu, hii njia sio sahihi. Wakati huo huo unaweza kusema sawa, nimeelewa, nabadilika. Lakini ukikaa peke yako unaanza kuchekecha, unajikuta yale ambayo kweli imekukataza, kweli imekuonya, unaendelea kuyashikilia. Hawa wa Yesu wao waliepuka gharama za kumfuata Yesu, za kuishi kama injili ya Kristo inavyosema, waone kile chakula cha uzima kama Yesu anavyonena, wakashindwa kwenye kufikiri, wakajenga mtazamo na wakaona hili jambo halina umuhimu kwao, bora sisi tuachane nayo. Wakaacha njia yenye uzima wao, wakaacha njia yenye uhai wao, wanarudi kwenye mapokeo. Na kwenye hili hawa wa pili wa ya Yesu ndo mkwamo pia wa wengi tuko hapo.
Neno likija unajaribu kulichonga, kulitengeneza, unaweza kuliwekea na sadaka, unaweza kulipamba kwa namna fulani, unaweza kulitumia muda kadhaa, baadaye unabaki kuwa yule yule. Mambo ya rohoni, Yesu aliyejificha ndani ya neno anaposema mimi ndimi chakula, kuna dai uruhusu mtazamo wako uamini hilo neno, halafu ufikiri kama hivyo neno lilivyo, na kufikiri kwako kukugeuze utende kama hivyo neno linavyosema. Unaona, haya maisha matakatifu, haya madai ya Kristo yanawahusu labda wazee wa kanisa, yanawahusu labda kundi fulani. Mimi nataka tu na ya Yesu na niwe ndani ya Yesu, nitaishi ninavyotaka, nitavaa ninavyotaka, nitafanya ninachotaka, sihitaji kuongozwa, sihitaji kufanya hili na hili. Ndo wale Yesu akasema hivi, Isaya aliwaandikieni, mnaniabudu kwa midomo, mnaniheshimu kwa midomo, mioyo iko. Hili ndo kundi la pili. Tukija hapa kanisani, wanangu wakiimba hapo, wakalukaluka na kusweti, si wote tunatoa adhama zinazotosheleza. Na moja ya jambo la kujipima, jipime kwenye kumsifu Mungu. Unaposema haleluya, wewe ni Bwana, unampa adhama inayomheshimu, na roho yako inakuwa inatamka, na hisia zako ziko hapo, na mawazo yako yako hapo. Au umekuja kwenye nyumba ya Yesu, ukutane na walio wa Yesu, uvitake vilivyo ndani ya Yesu, habari za kuwa na uungu wa Yesu Kristo, wewe hapana. Yesu anasema kweli upo, unanipa heshima pamoja na walio wangu, lakini heshima yako ni ya mdomo, heshima yako ni ya akili, sio ya rohoni. Mimi ni roho, nataka tupeane heshima katika roho ili twende pamoja, nifufue vilivyokufa, ili nikuthibitishe, ili nikuimarishe, ili nikuinue, ili nikutambulishe, niweke jina langu juu yako, ili niondoe aibu yako, ili nikupe jina jipya. Lakini anakukuta wewe unasema no. Unaishi upande gani? Si kwamba Mungu hakuoni mapito yako, si kwamba Mungu hajali, ila neno lake ni msumeno, neno lake ni adili, neno lake ni msumeno, halina kupinda pinda. Ndio maana waliposema tunaondoka, akasema nendeni, nendeni, lakini kuna saa, kuna mahali nikiketi, masharti yangu yatakuwa magumu kuliko haya mnayoyakataa. Unaishi upande gani? Hilo ndilo swali la kujiuliza sana. Kuna namna umebadili utukufu wa Mungu ukaweka imani kwa watu, kwa sababu umeshindwa kutembea na Mungu, ukategemea wanadamu, na Biblia inasema amelaaniwa. Ukaweka imani kwa watumishi baada ya kuweka imani kwa Yesu. Ukaweka imani kwenye vitu, ukampima Mungu upendo wake kwenye vitu. Hiyo sio njia ya Injili. Hiyo sio njia ya Injili. Wanafunzi maana yake nini? Ni kujikana, kutenda kama Injili inavyosema. Injili maana yake nini? Ni uweza wa Mungu ndani ya Kristo Yesu. Huu uweza ni uzima ulio hai. Huu uweza ni maji yaliyo hai. Huu uweza ni mti ulio hai. Huyu ambaye ni uzima alikaa na mauti siku tatu akatoka na uhai wake. Anaposema mimi ndimi uzima, uwe katikati ya mauti, atakutambulisha, vilivyokupa vitafufuka. Unaishi upande gani? Kizazi cha sasa tunatafuta sana kumchonga Mungu. Jidanganye mpendwa, jidanganye na kuruhusu jidanganye. Fikra zetu haziwezi kubadilisha kweli ya Mungu. Matamanio yetu hayawezi kubadilisha kweli ya Mungu. Mafarisayo waliuliza, ufalme uko wapi? Akasema ufalme uko humu, umo ndani yenu. Maana yake kila anayeniamini na kuja na huo uzima, yapasayo nini? Ujiambatanishe na mimi, uwe pamoja na mimi, unitegemee mimi, uliye kwangu, utue mzigo kwangu, mimi nitafanya.
Upande gani? Je, umeweka tumaini lako kwenye nini? Wana wa Israeli pamoja na kushuhudia matendo ya Mungu waliweka utukufu wao kwa ng'ombe. Kila walichotaka walipewa, lakini bado hawakumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro kwa habari ya Yesu Kristo, maana yake uungu wa Yesu Kristo, hakuwa na maneno mengi. Alisema tu twende kwa nani? Maana yake hatuna mwingine. Hatuna pa kwenda, tuko kwako, yani ndo tumefika. Nasi tumesadiki na tumejua, maana yake tumeamini na tumekuelewa. Ndio maana unaona anatamka pale. Ukirudi kwenye maandiko huku Yesu alivyojifunua, nimetoka kwa Baba, mimi nayatimiza mapenzi ya Baba, walio kwangu hakuna atakayetupwa nje kamwe. Petro alipita mle mle. Kwa hiyo Petro yeye akasema tumesadiki, tumekuelewa na tumeuona utakatifu wako, tupo pamoja na wewe. Yesu anawafundisha pale, anawaambia sawa, kwa levo yenu nyinyi muwe makini tu na ibilisi mshtaki wenu. Na maana yake akamwambia yupo hapa. Maana yake akasema ili muendelee kuwa wanafunzi lazima msiruhusu huyu ambaye nimemshinda atweze fikira zenu, jilindeni utu wenu. Wewe unaishi wapi? Eneo gani ambalo upo? Kina Petro nao walikuwa na sababu ya kung'ang'ania mapokeo, lakini waliuona umuhimu wa uungu wa Yesu Kristo. Waliona umuhimu wa uzima ambao waliuhitaji, waliamua kuufikiri, waliamua kuuelewa. Wakatulia hapo. Na nataka nikwambie, ukikaa kwenye hili eneo la uungu wa Kristo Yesu, imani yako itakuwa thabiti. Moyo wako utakuwa wa dhati ndani ya Kristo Yesu. Hata ukutane na magumu, hutageuka nyuma. Wale wakati wanaotaka wa Yesu ndo walirudi nyuma kwenye fikira zao. Lakini yeye Petro anasema sisi Bwana tumekuamini, sisi Bwana tumekusadiki. Ndio na nikawa na tafakari nikasema ndio maana kina Danieli walilinda imani zao hata walivyotishwa na mfalme Nebukadneza, anawaambia na watupa kwenye tanuru la moto. Walikuwa na uhakika na uzima wa Mungu, walikuwa wamefungamanishwa na Kristo Yesu. Wakasema, mfalme, sisi hatutasujudu. Mungu wetu tunajua atatuokoa. Hata asipotuokoa sisi ni sawa, kwa sababu uhusiano wetu na yeye mpaka sio kifo, ni wa milele. Hawakucompromise. Wakainuka wakasema twende kwenye moto. Naye Nebukadneza akasema acha nione, nao wakasema acha uone. Sisi tumeweka imani yetu thabiti, hata kama ni kwa kifo tutalinda imani. Wakaingia kwenye moto. Akaja mtu wa nne, Yesu simba wa kabila la Yuda. Kwa nini unakatia tamaa nje ya geti? Hebu ingia ndani ya geti. Haijalishi kuna teketea kiasi gani, amini roho ya uzima, amini Mungu yuko pamoja na wewe. Shika imani. Uko upande gani? Ni njaa ya kisaikolojia? Ni njaa ya kiakili? Ni njaa ya mwilini, hata ukitoka hapa huna uhakika wa kula kesho watoto wako. Lakini nataka nikwambie hivi, utoshelevu kwenye hizi njaa zingine zote ni kushibishwa rohoni kwanza. Mwenye roho ya uzima Hata asipokuwa na kitu, yeye ana vitu. Ndio maana Paulo akasema pande zote twadhikika, maana yake magharibi, mashariki, kusini na kaskazini, lakini hatuachi, tuko na Yesu. Twapiga chini, hatuachi, tumeng'ang'ana. Nini? Mimi nimetafuta uungu wa Kristo. Uhusiano wangu hauna mipaka ya vitu, ya hali, ya matwezo yoyote ile. Ni mimi na Yesu, Yesu na mimi. Ngoja nikwambie wana wa Mungu, naenda kumaliza. Hawa watu waliteswa na njaa tu. Na nikwambie, njaa ya aina yoyote ile inaweza kumtoa mtu kwenye njia sahihi. Ni mlango ambao ibilisi anautumia kuvuruga fikra za mtu. Njaa. Njaa inaweza kumtoa mtu kwenye nafasi, ikamtolea mamlaka. Njaa. Hebu tuende kwenye kitabu cha Mwanzo. Adamu wa kwanza, kilichomfanya atoke bustani ya Eden nini jamani? Ni nini? Njaa ikamfanya atoke kwenye nafasi. Kabla Mungu hajamuondoa, alijiondoa yeye mwenyewe kwanza. Nini? Njaa. Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza, nafasi ya urithi, kwa sababu ya nini? Njaa. Hata alipojaribu kurudi kwenye ile nafasi kwa machozi haikuwezekana. Nini? Njaa. Wana wa Israeli, nimekwambia hapa, kilichofanya wakumbuke hali zao za jaani, hali yao ya vumbini, wakati Mungu alishawatoa, ameshawakatisha na wakuu wao, hawakutaka kubadili fikira zao kwenye utumwa. Nini? Njaa, matikiti, maembe, vitunguu swaumu na nyama za Misri. Lakini ngoja nikwambie, kwenye Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ukitaka kujua ilivyo na nguvu njaa inavyoweza kuwa mlango wa kukurudisha jaani. Haijalishi njaa yako ni ya kiakili, ya kihisia, haijalishi ni ya kimwili, ni ya kiroho. Yesu amejaa roho, ameenda nyikani, anajaribiwa. Shetani hakukamata fikra zake akaanza kumsemesha mpaka aliposikia nini? Akamwambia, unasikia njaa? Mambo marahisi sana. Si una mamlaka? Geuza huu mkate uwe nini? Jiwe hili liwe nini? Lakini ni nini kilichomfanya Yesu ashinde pale? Alinde fikra zake zisiufuate udanganyifu wa Ibilisi. Alikuwa anaishi ndani ya neno. Ndiye uzima, ndiye kweli, ndiye nuru. Kwa hiyo njaa imeangamiza wengi mpaka wakatenda dhambi, wakamkana Mungu, wakaikataa kweli. Nini? Njaa. Hata hawa makundi yote walimfuata Yesu kwa sababu walikuwa na njaa. Akasema, mna njaa kweli ya kimwili, mnataka kushibisha matumbo. Mimi nataka kuwapa ambavyo vitashibisha roho zenu, halafu na matumbo yenu, halafu na mazingira yenu, halafu na kila kitu chenu. Lakini kwa sababu ngome zilikuwa zimejengwa kwenye fikra zao, wakabakia pale. Nataka nikwambie, ninaposema uzima au chakula cha uzima, ndo tunu kuu ambayo Mungu alimpa mwanadamu, na ndo jawabu la njaa zote. Ni tunu. Kwa nini? Kwa sababu chakula cha uzima ndiye Yesu Kristo, na amejificha wapi? Kwenye neno lake. Kung'amua hapa mpaka ukabadilisha mtazamo, mpaka ukalibadili neno kuwa mwili, kuna dai utulivu wako wa ndani, kuna dai utafsiri mambo kwa namna ya rohoni. Hakuhitaji kutumia akili zetu.
Hakuhitaji kutumia uzoefu wa itikadi zetu. Kuna dai kumtegemea Roho Mtakatifu, nisaidie kung'amua hapa, nisaidie kuelewa hapa, nahitaji kuvuka hapa. Na huu uzima, niwaambie wana wa Mungu, ni miliki yetu. Kwenye ile Injili ya Yohana 5:24 mpaka 25, maandiko yanatuonyesha wazi ni miliki yetu ya sasa na ya hali ya baadaye. Ni uzima unaofanya kazi nje ya wakati, ndani ya wakati na kwenye wakati wowote. Maana yake huu uzima ukiumiliki, ukang'ang'ana kabisa kutembea na uungu wa Yesu Kristo, ukajifungamana naye, ukamfuata kama Kristo kwa utii na unyenyekevu ndani ya neno lake na kulipa gharama ya kuishi maisha matakatifu, huu uzima unaweza kukurejeshea vilivyokufa nyuma ya historia yako kabla hujamjua Bwana. Kwa sababu gani? Hata kama adui alimeza, maadamu umeishi kwenye kusudi, maadamu umerudi kwenye njia kuu, Bwana, huu uzima unaweza kufufua. Na unaweza kufufua vya wakati uliopo, na unaweza kufufua vya baadaye. Haleluya, haleluya. Lakini huu uzima ndio msingi wa ujuzi wetu. Kwenye Yohana 17 mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana yake kutaka uungu wa Yesu Kristo, umemiliki uzima ambao ndio tunu kuu aliyoitoa Mungu kwa mwanadamu kila aaminie. Lakini si hivyo, inafungua akili zako, inakutia roho ya hekima. Utafanya mambo kwa ujuzi, utafanya mambo kwa ubora, utaliumbia neno umbo na liwe umbo kama ulivyoumba, kwa sababu maandiko yanasema kwa hekima Mungu aliumba mbingu na nini. Muktadha huo huo tunatakiwa kuutumia. Mimi sijui uko eneo gani, sijui uko mahali gani, sijui unaishi upande gani kati ya hii mifano mitatu, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, mlango mpana Yesu Kristo ametufungulia. Ameufungua kwa ajili yako. Neno hili limekuja kwa ajili yako wewe tu, usiangalie wa kushoto wala wa kulia. Hebu tuinuke twende mbele zake. Huwa napenda sana ile Mathayo 11:28. Maandiko yanasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Watu wa Injili wanapenda kuutumia sana, lakini Yesu alikuwa anajitambulisha ufalme wake kwamba ukipokea uungu wake, yeye anaweza kutua mizigo ya dhambi, mizigo ya msongo wa mawazo, mizigo ya magonjwa, mizigo ya mateso, fikra zozote zile, halafu akakufungia nira yake yenye uzima, nira yake ambayo maji ya uzima, nira yake ambayo ni mto wa uzima, utakutolea matunda majira yoyote, wakati wote. Uko upande gani? Unaishi wapi katikati ya hii mifano niliyokutolea? Funika vitabu vyako tusimame. Makundi haya matatu, wewe uko upande gani? Upande upi ambao ndio unaishi, ndio unaketi, ndio unapawaza sana hapo? Mtu huishi pale zilipo fikra zake. Yamkini umekuwa unataka yaliyo ya Yesu Kristo. Ni kweli unaweza ukayapata, lakini kama ni nje ya roho ya uzima, hayo hayadumu.
Ninaposema roho ya uzima, maana yake haina tone la mauti. Ikidondosha mbegu kwako itastawi, haijalishi uko kwenye mazingira gani, uwe shambani uwe mjini, lazima utafanikiwa. Na yamkini Mungu amekuwa anakudai, anakudai, kamilisha haya, rekebisha hapa, fanya hili. Wewe unaona kama mimi si wajibu wangu, mbona natoa? Na Kornelio mbona alitoa Mungu akamkumbuka? Nataka nikwambie Kornelio kweli alitoa Mungu akamkumbuka, lakini alimwambia kuna mambo rekebisha. Nafasi yetu ni kula chakula cha uzima. Nafasi yetu ni kushibishwa na utoshelevu wa roho ya uzima. Roho ya uzima ndani yetu, roho ya uzima kwenye maisha yetu, roho ya uzima kwenye biashara yako, roho ya uzima kwenye ndoa yako, roho ya uzima kwa watoto wako, roho ya uzima kwenye mifugo yako, roho ya uzima kwenye vipawa vyako. Yamkini umepigana vita, umeomba sana, umetoa na sadaka. Nataka nikwambie njia ya hakika ni kutafuta kujiambatanisha na uungu wa Yesu Kristo. Hapo ndo ulipo uzima wetu, hapo ndo ulipo uhai wetu. Halafu kuna nguvu ya kutusaidia tudumu hapo. Mama, yamkini umelia kwa habari ya watoto mpaka imefika mahali umekuwa na magonjwa ya presha na vidonda. Pasipo roho ya uzima huwezi kubadilisha hao watoto. Pasipo roho ya uzima mwanamke huwezi kubadilisha huyo mume, huwezi kubadilisha huyo mke. Huwezi kuvuka huo mlima ulioko mbele yako, hiyo tauni huwezi kuishinda. Uko upande gani? Natamani kila mmoja ampazie Bwana sauti. Tuambatane na Petro aliyesema tumesadiki, tumeelewa, hatuna pa kwenda. Wewe ndio chakula cha uzima. Hiki chakula tukila tunafanya tuwe shirika na wewe, kinafanya tuwe shirika pamoja na Baba, kinafanya uwe pamoja na sisi kama ulivyokuwa pamoja na baba zetu jangwani, pamoja na ukaidi wetu, lakini bado Mungu hajatuacha. Israeli walikuwa wananungunika, lakini nguzo ya wingu usiku hakuiondoa. Alishughulika na mahitaji yao kama Yehova Rafa. Aliwapa utoshelevu pamoja na ukaidi wao. Uaminifu wa Mungu ni mkubwa sana. Geuza moyo wako. Hebu fikiri mwana wa Mungu, maandiko yanasema miaka 40 nguo hazikuchakaa. Maana kama alitoka Misri ana miaka 4, mwili unavyokuwa, nguo nayo ina utoshelevu, inakuwa haikuchanika. Ni nani huyo? Ni Mungu wetu, yuko ndani yako. Alijua jangwani kuna miungu ya jangwani, akasema nitageuka niwe mwamba, niwe pamoja nao, wakitaka maji nitawapa maji. Hawakufa na kiu ya jangwani. Akawapa maji kwenye jabali, akawapa maji kwenye mwamba, bado hawakumwamini. Uko upande gani? Je, wewe Mungu ushindwe nani? Je, wewe Mungu ushindwe nani? Je, wewe Yawe ushindwe nani? Ushindwe nani? Mwambie nisaidie. Alimtokea Gideoni akamwambia twende na uwezo huo huo. Mimi ni Yehova Shalom. Walipoasi ndo walipatwa na magonjwa ya Misri, lakini jangwani hawakuumwa magonjwa ya Misri. Ndio maana huo ugonjwa haujakuua ingawa una mauti. Geuza uso wako, geuza uso wako, geuza uso wako. Haijalishi uko nyikani kuna baridi kali. Wenzetu walitokea kama nguzo akawapa hita. Praise, naomba mpande hapa mbele. Nguvu ya Mungu imeshuka isivyokuwa ya kawaida.
Rudi kwenye nafasi. Rudi kwenye nafasi. Rudi kwenye nafasi. Ameahidi hatuachi. Ameahidi hatuachi. Ndio maana hajakuacha. Ndio maana uko salama. Ndio maana unapumua. Mwambie Yesu, nimesadiki, nimesadiki, nimeelewa. Heri kuangukia mkononi mwako, heri kwenda kwenye tanuru la moto pamoja na wewe. Umeahidi wewe Bwana uniachi mpaka mwisho wa bahari, ulisema uniachi.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Ni mwaminifu siku zote.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
Inua imani yako, inua imani yako. Inua imani yako, inua imani yako.
Umeahidi wewe Bwana
Uniachi. Inua imani yako.
Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu.
Ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Oh, umeahidi wewe, ahidi wewe Bwana, wewe
Umeahidi wewe Bwana uniachi.
Mkumbushe ahadi zake.
hadi mwisho wa
Mkumbushe. Mwambie nainuka tena.
Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi.
wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
uliye mwaminifu, wewe nitaibe
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Hama ulipokuwa hama. Mwimbaji mmoja akasema nilipotelea mbali narudi. Yamkini njaa imekupelekea imani yako imetindika. Rudi, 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 rudi. Riekande riebosika. Yamkini ulishachoka sana, umekata tamaa, umejiondolea uthamani wako kabisa. Rudi, rudi, rudi. Bado yupo Mungu wa yasiyowezekana. Bado Mungu yupo aliye utoshelevu wetu, aliye nguvu zetu, anayeweza kuponya majeraha yetu, anayeweza kutupa jina jipya, anayeweza kutupa hadhi mpya. Riabobobobobobos. Riabababababasi. Rikakakakako. Riabababosika. Mabadiliko ya ulimwengu yamekufanya uwaze nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Kwenye hilo pito lako, kwenye huo ugonjwa, kwenye hiyo vita, kwenye kukataliwa kwako. Yesu, Yesu. Lite jina la Yesu. Yesu, Yesu. Walitaji jina lako nami.
nami niwe salama,
Hebu imba wimbo ukiwa umenyosha mikono yako juu. Kama kweli unahitaji msaada wa Mungu. Yuko Roho wa uzima hapa. Ni tunu yako.
naliita jina lako, nami niwe salama,
Yuko Roho wa uzima hapa. Uko mti wa uzima hapa. Yako maji ya uzima hapa.
Nyosha mikono yako juu.
Jina lako nami niwe salama, naliita
Karibu Roho wa uzima. Karibu Roho wa uzima. Karibu Roho wa uzima.
jina lako, nami niwe salama, naliita
Karibu Roho wa uzima. Karibu Roho wa uzima. Karibu Roho wa uzima. Karibu maji yaliyo hai. Karibu mto wa uzima.
jina lako, nami niwe salama.
Fufua ule uchumi. Karibu maji ya uzima. Ponya ule ugonjwa. Karibu chakula cha uzima. Ponya zile fikra.
We Yesu, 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 naliita jina lako, nami niwe salama.
Riabababababo. Riekakakakakaka. Risekekekekeke. Riakasekekeke. Roho wa uzima.
Wewe Yesu, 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 wewe Yesu, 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 nani
Mwite Yesu. Mwite Yesu. Mwite Yesu. Mwite Yesu. Mwite Yesu. Mwite Yesu. Mwambie na utaka uungu wako.
jina lako, nami niwe salama.
Paza sauti yako.
Naliita jina lako, nami niwe salama. Mwite Yesu, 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 wewe Yesu, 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 nani taji lako, nami niwe salama.
Mnaweza kurudi kwenye viti vyenu. Hebu nyamaza kimya mbele za Bwana. Acha Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Acha Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Acha Roho Mtakatifu afanye, atimize mapenzi yake. Yeye ndiye arabuni yetu. Yeye ndiye uhai wetu. Yeye ndiye sifa yetu. Yeye ndiye hadhi yetu. Riaikande, riabosika, maishando. Anaweza kugeuza jangwa likawa chemchemi ya maji. Ulikuwa mahali pakame, ataachilia wingu likupe utoshelevu. Yeye ni Yehova Shalom, Mungu wa amani yetu, atutoshelezae, hajui kutukana, hajui kutuacha. Riaisante riebosaika. Kuna mtu ulishapoteza furaha ya maisha. Ulishapoteza furaha ya maisha. Ulishapoteza furaha ya maisha. Ulishapoteza furaha ya maisha. Songa huku mbele. Chanda cha Bwana kiko juu yako. Bwana ana haja na wewe. Ulishapoteza tumaini. Hatuishi kwa tumaini, tunaishi kwa imani. Hatuishi kwa tumaini, tunaishi kwa imani. Riabobobobose. Riaikande. Riabosikinto. Rikakate. Riabobobosika. Yuko Roho wa uzima hapa. Yuko Roho wa uzima hapa. Yuko Roho ya uzima hapa. Ukija hapa njoo umemaanisha akutoe hapo, akuhamishe, akupeleke kwenye nafasi. Mwambie Baba, nimerudi, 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 nimerudi. Afichaye dhambi hatafanikiwa. Hata kama ulisharudi nyuma, join hapa. Unajua kabisa Yesu akirudi sasa hivi mbinguni siendi. Songa hapa mbele. Maji yametibuliwa, usipitwe na hii nafasi. Unajua kabisa Yesu akirudi, mimi nilikuwa nataka ya Yesu. Songa hapa mbele. Robobosika. Bwana anataka kuliponya kanisa. Tunakwenda kwenye majira ya uamsho, tunakwenda kwenye majira ya utukufu, tunakwenda kwenye kutumia kanuni za mbingu. Songa hapa mbele. I will say Nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio. Kuna mtu huko nyuma unashindana. Chanda cha Bwana kiko juu yako. Huwezi kujua baada ya hapa unakutana na nini. Njoo utengeneze na Mungu wako. Njoo. Njoo.
Nitasema
Waliomkataa aliwaacha waende.
ndio,
Waliomkataa aliwaacha waende. Kwa nini aliwaacha?
ndio Bwana,
Huwa anashughulika na moyo ulio tayari. Baba karibu.
ndio Bwana, nitasema
Sema.
ndio,
Sema.
nitasema ndio, nitasema
Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu.
ndio.
Naomba usimame kule nyuma, usikae tafadhali. Wewe ulioko kule nyuma, naomba usimame. Makundi haya matatu ni makundi ambayo yanahitaji uamuzi. Yanahitaji uamuzi. Na uamuzi ni matokeo yanayotoka kwenye kilindi cha moyo wa mtu. Kila kundi kati ya haya makundi matatu, mioyo yao ilikuwa kwenye upande wa hilo kundi. Na ukitaka kurudi kwenye kundi ambalo umechagua mchana wa leo, lazima ukusudie kutoka moyoni. Na mahali hapa iko nguvu sio ya kawaida. Iko nguvu sio ya kawaida. Iko nguvu sio kwa ya kawaida. Nyosha mikono yako juu. Inakwenda kukutana na uamuzi wa moyo wako. Hii nguvu inakwenda kugusa uamuzi wa moyo wako. Hii nguvu inakwenda kugusa uamuzi wa moyo wako. Rababa shakeraba risa karabase rikikirabo. Hiyo nguvu inapenya kwenye moyo wako. Bwana anageuza moyo wako. Ribo sheke raba. Achia mashetani, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake. Amechagua, amechagua, amechagua kumfata Yesu. Achia moyo wake, achia kwa jina la Yesu, achia. Karabakasekerabose rikikirabakantarabasaka. Ulichokiamua mchana wa leo ndio yatakuwa sehemu ya maisha yako. Ulichoamua mchana wa leo takuwa ndio sehemu ya maisha yako, na ndicho kitakachoshika moyo wako. Uko upande gani? Uko upande gani? Unaweza kubadilisha kutoka kwenye upande uliopo ukachagua upande mwingine kuwa wa Yesu. Nyosha mikono yako juu. Wia raba sekesa rababa shakaraba. Neno la Mungu linasema hakuna anayeweza kuja kwa Baba asipovutwa na Roho wa Baba. Roho ya Mungu iko mahali hapo kwa ajili ya kukubadilisha mwelekeo. Nyosha mikono yako juu. Rika raba saka. Mauti uliokuwa umefisha shauku ya kumtaka Mungu ndani ya moyo wa mtu huyu, sikia. Mauti uliokuwa umeshikilia moyo wake, sikia. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia nataka kufanya tohara ya mioyo ya watu wangu. Niondoe moyo wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Niondoe moyo wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Nyosha mikono yako juu. Nasikia nguvu ya Mungu inapita kwa ajili ya kuondoa moyo wa jiwe ndani yako na kuweka moyo wa nyama. Jiwe ondoka, jiwe ondoka, jiwe ondoka, jiwe ondoka, jiwe ondoka, jiwe ondoka kwa jina la Yesu. Toka! Pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, pokea moyo mpya. Jiwe limepasuka, jiwe limevunjika, jiwe limesambaratika. Pokea, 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 pokea. Ule uchungu uliokuwa umejaa moyoni mwako unaondoka. Uchungu achia, uchungu achia, huzuni achia, huzuni achia, hofu ondoka kwa jina la Yesu.
Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Roho Mtakatifu afanye tohara ya moyoni, afanye tohara ya moyoni, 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 kwa jina la Yesu. Achia adui. Sema, ee Yesu, nimechagua kukufuata wewe, kukusikiliza, nitatii na kufanya kila agizo utakaloniagiza leo. Mchana wa leo nimechagua fungu jema kukufuata wewe na kuishi na wewe na kufanya yale uliyokusudia niyafanye, kwa sababu umenichagua, umenipaka mafuta, umenifanya kuwa wako. Nyosha mikono yako juu, alafu tulia kimya. Tulia kimya. Tulia kimya mbele za Mungu. Mungu mtakatifu, tumechagua kuwa wa kwako wewe. Tumekubali kuwa wewe ni mti wa uzima. Tumekubali kuwa unalo neno la uzima. Hatuna mahali pengine pa kwenda. Tutakufuata, tutakutii, tutatenda sawasawa na unavyotuagiza kufanya. Saidie Bwana kila aliyeamua maamuzi hayo mchana wa leo. Kutana na ugumu wowote ule anaokutana nao. Shughulika na mazingira yanayomkatisha tamaa, mazingira yanayomvunja moyo, mazingira yanayompotosha, mazingira ambayo yanamfanya aishi kwa hofu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ulikuwa umefikiri haiwezekani. Natangaza mchana wa leo kuwa inawezekana. Ulikuwa unaona kama mbele yako unakwenda kutumbukia. Nataka kusema kwamba utavuka, hautatumbukia kwenye hilo shimo alilolitengeneza adui. Waliochimba hilo shimo watatumbukia wenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Walioweka nyavu mbele yako watanaswa na nyavu zao wenyewe. Pokea muujiza wako, pokea kushinda, pokea kufanikiwa, pokea kushinda, pokea kusonga mbele na nguvu mpya. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Unyamazishe hizo kelele ambazo zimekuwa zinapiga kelele kwenye moyo wako, kwenye mawazo yako. Liko wazo la Mungu ambalo anakuwazia kwenye maisha yako. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Wale mnakuja mbele mnasumbuliwa na magonjwa ambayo yamewapa hofu kama mnakwenda kufa, nyosha mikono yako juu. Unasikia kama hautaishi tena. Mungu ananiambia utaishi, utaishi, hautakufa, utaishi. Hutakufa bali utaishi. Mungu anataka uyasimulie matendo yake makuu kwenye maisha yako. Riki kirabakanto. Na mchana wa leo kuna nguvu ya uponyaji ambayo inakwenda kukuponya. Hautabaki kama ulivyo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea. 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 Mauti nimetangaza Hatakufa, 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 hatakufa. Achia nafsi yake, achia mwili wake, achia, hatakufa. Narudia, hatakufa. Chomoka, ondoka. Unapitia mdomoni, ondoka. Makata, sikia natangaza, hatakufa. Makata, hatakufa. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Toka, achia. Jesus. Jesus. Asante Yesu. Ninakutukuza kwa sababu hutamwacha huyu mtu atoke kama alivyoingia katika nyumba yako, maana wewe uko hapa na uko katikati yetu. Asante kwa muujiza ambao Bwana unautenda kwa mtu huyu. Asante kwa operation ambayo inapita juu yake. Naomba wengine mrudi, nasikia kuna watu wana uvimbe na wameambiwa na madaktari wana uvimbe, alafu wakaingiwa na hofu. Usiondoke. Wewe ambaye umeambiwa una uvimbe, usiondoke. Usiondoke, usiondoke. Sogea hapa mbele. Usiondoke, usiondoke. Riki kirabo sakash. Usiondoke. Shika tumbo lako. Shika tumbo. Wewe weka mikono yako tumboni. Bite, simama huko. Usikae nyuma ya watu wengine. Nimesikia Roho wa Mungu ananiambia ninakwenda kuwaponya wanangu na uvimbe. Milima huyeyuka mbele ya uso wa Mungu. Zakaria anasema unani we mlima? Hako ni kamlima kadogo sana. Ukiamini utawaambia mlima ung'oka ukatupwe kule, ndivyo itakavyotokea. Huo mlima unaondoka. Kama kuna operation za wanadamu, kuna operation za Roho Mtakatifu. Leo Mungu anataka kufanya operation, operation, operation juu ya huo uvimbe. Operation, operation. Roho Mtakatifu, pitisha sasa operation, operation kwenye tumbo la mwanamke huyu. Pitisha operation. Moto upite, moto utembee uyeyushe katika jina la Yesu. Moto upite kwa jina la Yesu. Moto upite kwa jina la Yesu wa Nazareth. Moto utembee, moto utembee, moto utembee, moto utembee, moto utembee. Uvimbe unayeyuka, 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 unayeyuka. Mshale wa moto uipasue vipande vipande. Huo mlima wa uvimbe uyeyuke kwa jina la Yesu. Uyeyuke. Pokea uponyaji. Pokea, ndio. Pokea. Jesus. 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 Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Wewe uliyeweka uvimbe kwenye ile tumbo, haya sikia, ondoka na uvimbe pamoja. Kusanya uvimbe unaondoka nao katika jina la Yesu Kristo. Achia, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia, ndio. Toka, mwachie, una mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio. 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 Ndio, kuna operation ya Roho Mtakatifu. Kusanya, kusanya hizo takataka ulizokusanya kwenye tumbo la mwanamke huyu. Ondoka nazo, ondoka nazo, ondoka nazo, ondoka nazo, ondoka. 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 Ninaongeza moto, naongeza moto kwenye huo uvimbe. Ondoa uvimbe, ondoka nao. Ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jesus. Hata kama uko kule nyuma una uvimbe, usikae huko. Kama unaogopa, weka, shika tumbo lako hapo ulipo. Kuna nguvu inatembea kwa ajili ya kuponya. Siku watasimama wanawake hawa, baadhi yao watashuhudia mwisho wa uvimbe leo. Nyosha mikono yako juu, achia tumbo lako. Nasikia akili yako haiko hapa. Nataka Roho Mtakatifu aweke mkono wake kwenye tumbo lako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Kuna muujiza wa mkono wa Roho Mtakatifu na kwenda kugusa hilo tumbo. Na yale mahubiri waliokuhubiria leo nayafuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Naachilia moto mkali juu yenu. Mashetani nyinyi, toka kwenye tumbo lake. Haya, ondoka haraka. Fanya haraka. Ondoa. Ondoa. Ondoka nao. Ondoka nao. Kusanya, ondoka, mnapita mdomoni. Achomoka. Ondoka. Ondoka nao. Nawasha moto hapo chini. Ondoka nao. Ondoka nao. Uzito unaosikia kwenye ile tumbo leo ndio mwisho wa huo mzigo kukaa kwenye tumbo lako. Adui, kusanya mzigo wako, ondoka nao. Ondoka nao. Ondoka nao. Na achilia nguvu ya Mungu ikutane na wewe. Na washa moto kwenye hilo tumbo na uvimbe uyeyuke. Kusanya, ondoa hizo takataka. Ondoka nazo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ondoka. Yesu, operation itembee kwenye tumbo la mwanamke huyu. Operation ipite, ipite kwa jina la Yesu. Ondoka. Fanya haraka. Nipe mkono wako wa kuume nishike hapa. Lete mkono wako hapa. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jesus. Hebu nyosha mikono yako dadangu. Nyosha mikono yako juu. Hicho kilichokukaa shingoni hakitakuwepo tena. Toa haraka. Unapitia mdomoni, fanya haraka, ondoka. Toka kifuani mwake, toka kwenye koo lake, kuanzia tumboni, chomoka, fanya haraka, haraka. Uwe mzimu, uwe joka, kimbia. Fanya haraka, fanya haraka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Kimbia haraka. Fanya haraka. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Fanya haraka. Toa, toa, toa vyote. Nasafisha koo lake, napitisha damu ya Yesu Kristo na moto. Kimbia haraka, ondoka hapo. Imekwisha. Imekwisha. Chomoka. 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 Kimbia haraka. Mchungaji Upendo, njoo mwekee mkono huyu dada. Kuna operation napita hapa. Simama mgongoni kwake. Simama mgongoni kwake. Afu shika tumbo lake. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Imekwisha. Yakarabasekesh. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, kimbieni muondoke haraka. Kimbia, ndio. Napitia mdomoni kule. Achia tumbo lake. Ndio. Haya, fanya haraka. Haraka. Kwa upanga huu hakuna uvimbe unaobaki tumboni mwako. Funguka. Sogea hapa tena. Vilikuwa vimejipandikiza viuvimbe vitatu kwenye tumbo lako. Na pasua vyote. Pasua vyote. Tafuta ulivyokuwa unasikia na sasa. Unasikia nini? Hebu inama. Piga tumbo lako. Piga hivi usiogope. Nyanyuka, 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 piga tumbo. Unasikia nini? Naomba maiki kama kuna maiki karibu hapo. Uzito haupo?
Uzito haupo.
Okay. Mungu akubariki. Mungu amekuponya. Na Mungu amenipa funguo ya kufungua mafundo na kufungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka. 1 2 3. Luka kimbia. Zunguka kimbia, ondoka. Msimshike, msimshike, msimshike. Zunguka kimbia. Na muondoke kwa jina la Yesu. Uko unasikia?
Uzito huku upande wa kulia na mguu ulikuwa mzito,
Sasa hivi unasikia? Sasa hivi unasikia? Mguu ulikuwa unatembea.
yaani mguu wa kulia kwenye kizazi huko.
Sasa hivi
Tena naweza kusikia wepesi.
hebu tembea kwa haraka nione, unithibiti. Tembea haraka. Amesema sitembei, nakimbia. Basi Mungu akubariki.
Umepona.